Hello viewers, hello friends. My name is Laban Nansala. Ningependa siku ya leo tukaweze kushare neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 41 kuanzia mstari wa 10. Nitasoma. Sema hivi: usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mpendwa, ningependa nikutie moyo kwa neno hili la siku hii ya leo kutoka kitabu cha Nabii Isaya. Haijalishi ni yapi ambayo unapitia mpendwa, haijalishi umekuwa ukipitia hali gumu ya namna gani. Biblia inasema ya kuwa Isaya alitizama akaona ya kuwa hakukuwa ameona yule aliyemtegemea Mungu akiwa ameaibishwa hata mmoja. Siku ya leo ningependa kukutia moyo mtumishi mwenzangu kwa yale yote ambayo umekuwa ukipitia mambo magumu. Biblia inasema ya kuwa usiogope, Bwana ako pamoja nawe, atakutia nguvu, atakusaidia, atakushika kwa mkono wa kuume, wala mpendwa usifadhaike. Sometimes unapitia mambo makubwa watumishi wa Mungu, lakini we endelea kumtumainia Mungu. Tizama mifano katika Biblia. Manabii wa kale waliteswa, wakina Eliya waliteseka, wakina Yohana waliteswa hadi hata kukatwa vichwa, wakina Stefano walipigwa mawe, lakini waling'ang'ana, waliendelea kumtumainia Mungu. So we mtumishi mwenzangu, usikubali kushushwa na wanadamu, ukaweze kupiga hatua kwa kile neno unalolifanya. We endelea kumuita Mungu, naye atakutia nguvu, atakusaidia, jinsi Nabii Isaya anapozungumza katika maandiko. Anasema ya kuwa nitakusaidia, nitakushika mkono wa kuume, nitakuonyesha njia. So mpendwa, usiogope. Kwa yale yote ambayo umekuwa ukipitia, endelea kumtumainia Mungu, naye Mungu anaenda kujidhihirisha maishani mwako. Naye Mungu anaenda kudhihirisha ukuu wake ndani mwako. Wale ambao wamekuwa wakikucheka, wale ambao wamekuwa wakikudhalilisha, wakati Mungu atakubadilisha, watabaki vinywa wazi. Haleluya! Sababu ya muda, ningependa tukaweze kuachia mahali pale. Barikiweni. Pia ningependa nikukaribishe katika YouTube channel yangu Laban Nansala, ukaweze kusubscribe ili kupata mafundisho kama haya, na Bwana Mungu atakubariki sana. Amen. Amen.